CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Idara ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika idara ya afya tuna zahanati moja. Zahanati ya Isikizya inapatikana katika kijiji cha Isikizya, kata ya Isikizya, inahudumia wananchi kutoka vijiji vyote vya kata ya Isikizya, kata ya Ibela Mirundi na baadhi ya vijiji kata ya Magili na baadhi ya vijiji vinavyotoka katika wilaya ya Nzega. Kwa maana ya kata ya Isikizya kuna vituo vitatu vya kutolea huduma. Kituo cha kwanza ni hospitali ya wilaya iliyopo katika kijiji cha Isikizya, zahanati ya Isikizya iliyopo katika kijiji cha Isikizya na zahanati ya Igoko kwa maana ya zahanati binafsi iliyopo katika kijiji cha Igoko. Kwa maana katika huduma huko ndiko ambako tunaendelea kupata huduma zinazotolewa. Zahanati ya Isikizya inatoa huduma zifuatazo kwa ufanisi mkubwa. Moja, wagonjwa wa nje. Mbili, huduma ya kliniki kwa wajawazito. Tatu, huduma za kujifungua. Nne, huduma za mama na mtoto baada ya kujifungua. Tano, huduma ya kliniki kwa watoto chini ya miaka 5 na chanjo. Sita, huduma za uzazi na wa mpango. Saba, huduma ya ushauri na saha kwa kupima na kupima virusi vya ukimwi. Nane, huduma za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tisa, huduma za dawa kwa wenye kifua kikuu. Watumishi. Zahanati ya Isikizya ina jumla ya watumishi 13 ambapo watumishi wa serikali ni wawili, watumishi wanne ni washirika, watumishi watano ni wa ngazi afya ngazi ya jamii na mlinzi mmoja na mtu wa kufanya usafi mmoja. Upatikanaji wa dawa. Dawa zote zinazotakiwa kutumika katika ngazi ya zahanati zinapatikana zote isipokuwa zile zinazotolewa ngazi ya juu kuanzia kituo cha afya na hospitali. Huduma ya maji na umeme. Zahanati ya Isikizya imeunganishwa na umeme wa TANESCO, ina mfumo wa maji safi na salama, huduma zote kutoka muda wote kutoka Ziwa Victoria. Huduma zahanati ya Isikizya inatoa huduma za afya kwa wagonjwa wa makundi matatu. Moja, huduma ya bure kwa watoto chini ya miaka 5, wajawazito na wazee zaidi ya miaka 60. Mbili, huduma kwa wenye bima kama CHF na NHIF. Tatu, huduma za wanaolipa malipo wanapopata huduma kwa maana ya malipo ya papo kwa papo. Kampeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, zahanati ya Isikizya tulifanikisha kushiriki kampeni za kitaifa ili kuboresha utoaji wa huduma nchini. Tulishiriki kampeni tatu. Moja, kampeni ya chanjo ya Uviko 19 tulifanikisha kuchanja watu 6,101. Lakini pili, kampeni ya chanjo ya polio kwa watoto chini ya miaka 5 kwa awamu tatu tuliwachanja jumla ya watoto 15,145. Tatu, kampeni ya kuandikisha vyeti vya kuzaliwa bure kwa watoto walio chini ya miaka 5 na sisi tulifanikisha kuandikisha watoto takribani 864. Idadi ya wagonjwa waliopata huduma hapa zahanati kwa mwaka uliopita, kwa maana ya mwaka huu. Mahudhurio. Wagonjwa wa nje waliohudumiwa kwenye zahanati yetu wamehudumiwa wagonjwa 2983. Idadi ya wagonjwa waliotibiwa kwa msamaha ni 1575. Idadi ya wagonjwa waliotibiwa kwa bima ya afya ni 1305. Idadi ya wateja waliotibiwa au wagonjwa waliotibiwa kwa fedha taslimu kwa maana ya malipo ya papo kwa papo ni wagonjwa 103. Idadi ya magonjwa matano makuu yaliyotibiwa zahanati ya Isikizya. Moja, magonjwa ya njia ya hewa mfano mafua na tonsils. Lakini mbili, UTI. Tatu, pneumonia. Nne, malaria. Tano, kuharisha. Huduma zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna huduma zingine ambazo zinatolewa kama jinsi ambavyo tulivyoanza kutangulia kule mbele. Idadi ya wajawazito walioanza kliniki zahanati ni wajawazito 343. Idadi ya mahudhurio watoto walio chini ya miaka 5 ni 4501. Idadi ya wazazi waliojifungua zahanati, kwa maana walioenda kujifungulia zahanati, ni 75. Idadi ya wateja waliopatiwa huduma ya uzazi wa mpango ni 613. Idadi ya wateja waliopima virusi vya ukimwi ni 1301. Idadi ya wateja waliogundulika na virusi vya ukimwi ni 29. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utendaji wetu wa kazi Mimi pamoja na wataalamu wangu tumegawanyika katika maeneo, lakini sisi kwa maana ya madiwani situjue kabisa kuna diwani wa viti maalum katika eneo letu. Na diwani viti maalum, moja ya jukumu lake ambalo anatakiwa sana kulisimamia ni kusimamia watu wenye makundi maalum, kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na idara inayoshughulika ni idara ya maendeleo ya jamii. Kwa idara ya upande wa maendeleo ya jamii, kata ya Isikizya ilipata mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwenye hili jukumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuruni sana, hasa jumuiya ya kina mama kwa kunipatia mama huyu ambaye kwa kweli anatoka kwenye kata yetu. Tunapokuwa na mtu wa diwani viti maalumu ananisaidia kwenye jukumu la kuhakikisha vijana, akina mama na watu wenye ulemavu, ninapopiga kampeni yeye anaisimamia ile kampeni kwa sababu iko kwenye idara yake. Na utaona kwenye eneo letu hapa, ukienda kuangalia na kata zingine, sisi tunaweza tukajikuta kwamba tuko juu sana kwenye swala zima la mikopo kama inavyoonekana hapa. CCM oye! Kwa makofi hayo mmeturidhia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya uongozi. Kwa upande wa uongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina kaimu mtendaji wa kata. Mtakumbuka tulikuwa na mtendaji wa kata Birestuta John ambaye alipata uhamisho na kupelekwa katika jiji la Arusha. Hivyo kata yetu kwa sasa, kwa maana ya mtendaji tuliye naye anashikilia hiyo nafasi ni ndugu Brighton Malimi. Lakini pia ina watendaji wa vijiji vyote 6 na wote ni wa kuajiriwa. Kwa upande wa walimu kuna walimu 49 wa shule za msingi 5 na walimu 24 wa shule ya sekondari 1 ya kata. Ingawa uhitaji tulio nao kwa upande wa shule za msingi ni walimu 93 na kwa upande wa shule ya sekondari ni walimu 49. Kwa upande wa wahudumu wa afya, kwa maana ya waganga wa afya, tunahitaji kuwa na wahudumu wa serikali waajiriwa 6, lakini waliopo ni wawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Isikizya kwenye upande wa miradi tuko vizuri.